Yes, praise God. Majina yangu ni Gaddy from Burundi. Namshukuru Mungu kwa hii nafasi, pia nashukuru Nabii kwa hii nafasi. Ile kitu nataka kuuliza ni kitu about madhabahu. Kwa kwetu mahali nilizaliwa, nilipata my dad na mom waliokoka, lakini madhabahu yenye inatupiga sana ni umaskini. So unaweza pata my dad alijaribu kabisa mahali anafika akanunua baskeli peke yake. So alikuwa anajaribu kabisa, unaona kabisa huyu mtu anatafuta pesa kabisa, lakini pesa zinaponyoka. Mimi nilikuwa naona nikiwa mdogo. So 209 akawa akona pesa, sijui hizo pesa zake, alikuwa akona program ya kununua kagari second hand, kagari, kuna kagari tuletwa kitambo kabisa, sijui tunaitwaje. So mahali ameenda kuweka tu pesa akapatia mtu, hiyo mtu akatupoteza kufika wa leo. So mi nikamwambia ni kama hii ni madhabahu inamfuata kabisa na ameokoka. Mimi hata shida iko wapi? Mbona wateule wanateseka sana? Sija. Lakini uzuri ni kwamba wakati nilijiconnect na madhabahu ya Apostle Jeremiah Kioko, kuna vitu zilianza kubadilika kwangu. Sababu huko kwetu hata wakinunua kuku, kuku inarogwa, inakufa.
Kule Burundi kuku inarokwa.
Inarogwa.
Yes, yes.
Kulikuwa niliona walikuwa wamenunua nguruwe, kitu tu iingie kwa hiyo boma, inarogwa, inakufa na haijagonjeka.
Wanaua mpaka nguruwe.
Nguruwe.
Okay.
Haya, mbuzi zilikuwa hapo pia zikarogwa. Wakaona hizo zote wamemaliza, wakaanza kuattack sasa wazazi. My dad wakamroga, aligonjeka, akaanza kutapika damu na ni mtumishi wa Mungu. So nikajiuliza ni nini? Wakaanza sasa kuattack my sisters, sababu mimi ndo nilizaliwa peke yangu kijana, wale wengine wote watano ni wasichana. So wakati niliona hivyo, mimi ni sijui ni Mungu alinisaidia nikaponyoka, sababu nilikuwa napenda sana music, na huko kwetu tulizaliwa kwa kanisa ya kidini.
Yes.
So mimi nikaona mambo na kidini, pia mimi napenda muziki. Huko kwetu walikuwa wanaimba wakifanya hivi, hakuna hata kutingika hivi. Na mimi napenda muziki, nikaponyoka, nikachomoka. Vesa nilichomoka nikaingia town. Tuseme kutoka ushago naingia town. Wakati sasa nilianza kusoma soma huko, wachawi sasa walikuwa wananitafuta lakini hawanipati. Mimi nilikuwa naenda wananipatia habari, wanasema eti wanakutafuta kwa anga hawakuoni. Kufika hiyo wakati nikaponyoka, nikatoka, nikakuja huku. Kufika huku bado alikuwa ananitafuta. Nikitapata tu pesa nagonjeka, ama my wife anagonjeka. Mtoto pesa tunaisha. So wakati sasa tangu ya mara ya kwanza nilijiconnect kupatana na wewe, hata nakumbuka kuna pesa ulinipatia hivi kwa mkono. Kwanzia wakati kufika wa leo sijawahi gonjeka ati ni tupe tupe pesa.
Amen.
Ile nilikuwa nataka kuuliza, nilikuwa nataka uniangalilie sababu wewe ni nabii tulipewa na Mungu. Niliwapatia habari huko nikamwambia fuatilia TV inaitwa hivi hivi kwa FB, wanafuatilia sana. Muone shida iko wapi, sababu we nawaambia nyinyi ni watu wakubwa na mmeokoka, mnaweza fuatilia tu, mfuatilie mafunzo za nabii, mnaweza pata venye mnaweza omba. Mimi nataka uniangalilie shida iko wapi, sababu kufika wa leo ako na pesa, yani ni kuzunguka zunguka, anataka kufaulu, tunaponyoka. So sijui shida iko wapi. Thank you.
Thank you very much. Asante. Bishop.
Yes. Kama vile ameweza kueleza kabisa ni kwamba kuna maroho na unasikia kila ile roho inawapiga sana ni kutumiwa roho ya kichawi. Na roho ya kichawi inaoperate chini, labda kuna maagano ambapo iliwekwa wasiweze kufaulu. Kwa hivyo chochote kinapopatikana kwa hilo boma kinakuwa ni cha kupigwa. Lakini kama vile ambapo ameweza kuona na unasikia anasema ni watumishi wa Bwana. Jambo tu ni kuamini tu na kuvunja hayo madhabahu na Mungu atafanya. Kwa sababu sasa ni wewe uko na ni wewe unafuatilia, utasimama kama ule mtu anaitwa Nuhu. Nuhu alipozaliwa ilisemekana kwamba ataweza kuvunja ile madhabahu ambayo ilikuwa imewekwa na laana ambayo ilikuwa imewekwa wakati wa Adamu. Na alipofanya agano na Mungu, mlango wa 8 Akafanya ibada na madhabahu yakavunjika. Amini tu, it can be done. Maana kwa Mungu it is doable, inawezekana.
Amen. Nikuulize swali, kuna kitu nafunuliwa na Mungu kwamba baba yako ana shida ya mguu. Na hapo nyuma mama yako alikuwa na shida ya tumbo sana. Hapo ni naonyeshwa 2021 na last year mwezi wa 6.
Yeah, naitwa Asa, kama ni Asa sijui.
Ulcers. Na ninaona ya kwamba baba yako anasumbuliwa na roho ya baba yake ambao ni babu yako, ambao babu yako alipenda sana mambo ya kiganga kiganga. Si kama umemwona.
Sikumupata, alikufa. Nilipata shusho.
Yes. So ile kitu kiko hapa kwako, kuna maagano na kuna madhabahu. Kwa sababu it is better ukae na nabii, anaona mambo, ana mafundisho, lakini anaona. Kuona ni kuzuri sana. That's why hata tangu zamani watu waliambiwa enda mkaonewe na nabii. Kwa sababu pastor anaweza kuombea lakini hajaona kitu. Lakini kama nabii ameona na akuombee, atakuombea kitu anajua ni nini. So ile kitu utafanya ni moja. Tafuta wakati utakuwa, wakati wote utapata pesa. Tafuta, tolea wazazi wako shilingi 100 moja kwa kila mwaka. Kama wana miaka 50, hiyo ni 5,000. Mzazi huyo mwingine naye umtolee the same. Unapotoa hiyo, utaihand over kwa madhabahu, ili madhabahu hand over your father na your family kwa madhabahu. Unaelewa? Kwa sababu ukiona maandiko yanasema kitabu cha Proverbs, utakapoona mateso yamezidi, lipisha mkono, lakini kabla hujaona huwezi lipisha. So kitu ya kufanya ni kwamba ni kung'oa wazazi wako, maana watumishi wa Bwana, unawaweka kwa madhabahu. Sasa madhabahu idiri na yule anadiri na familia yenu. Because nikiwekwa cover hapa, kitambo mtu anifikie, atakuwa amefika juu ya hiyo kitu imewekwa juu yangu. Hiyo ndio njia very strong ya kuweza kusaidia wale, because already already wamefungwa. Na mtu amefungwa na hana kifunguo, anahitaji mtu wa kumfungulia. Kwa sababu wewe ndio umepata njia, ukapenya, ukaenda mahali pako na revelation na pako na power. Tumika kufungua wazazi wako na familia yote kwa jina la Yesu.